Wazee wake Yesu huenda Yerusalemu kila mwaka wakati wa sikukuu ya Pasaka. Na alipopata umri wa miaka 12, walipanda kama ilivyokuwa desturi ya sikukuu, na walipokwisha kuzitimiza siku, wakati wa kurudi kwao, yule mtoto Yesu alibaki nyuma huko Yerusalemu, na wazee wake walikuwa hawana habari. Nao wakadhani ya kuwa yumo katika msafara, wakaenenda mwendo wa kutwa, wakawa wakimtafuta katika jamaa zao na wenzao, na walipomkosa wakarejea Yerusalemu huku wakimtafuta. Ikawa baada ya siku tatu wakamwona hekaluni, ameketi katikati ya walimu, akiwasikiliza na kuwauliza maswali. Na wote waliomsikia walistaajabia fahamu zake na majibu yake. Na walipomwona walishangaa. Na mama yake akamwambia, "Mwanangu, mbona umetutenda hivi? Tazama, baba yako na mimi tulikuwa tukikutafuta kwa huzuni." Akawaambia, "Kwani kunitafuta? Hamkujua ya kuwa imenipasa kuwamo katika nyumba ya Baba yangu?" Nao hawakuelewa neno hilo alilowaambia. Akashuka pamoja nao mpaka Nazareti, naye alikuwa akiwatii. Na mamaye aliyaweka hayo yote moyoni mwake. Naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Neno la Bwana.
Ndugu zangu katika Kristo, tunaadhimisha leo sikukuu ya familia takatifu ya Yesu, Maria na Yosefu, tukiwa katika ufunguzi wa mwaka wa Yubilei kijimbo ambao kiulimwengu ulifunguliwa rasmi huko Roma na Baba Mtakatifu Francisco tarehe 24 ya mwezi huu katika maadhimisho ya Krismasi kwa kufungua mlango mtakatifu wa kanisa kuu Bazilika la Mtakatifu Petro. Kama waamini, familia ya Mungu inayosonga mbele kuelekea Yerusalemu ya mbinguni, tumealikwa sote katika jubilei hii kuwa mahujaji katika matumaini yasiyotayarisha. Matumaini yetu yako katika msalaba, yaani Yesu Kristo tunayemfuata tukiwa nyuma yake, naye anabaki daima kuwa ni sababu ya wokovu wetu. Ni Yesu Kristo huyo aliyekuwa katika familia hii takatifu tunayokumbuka leo, familia iliyopata baraka ya pekee na heshima ya kuwa na Mungu Emanueli kati yake. Zangu, huyo Mungu Emanueli aliyekuwa katika hiyo familia takatifu ya Nazareti ni Mungu nafsi ya pili Yesu Kristo anayekuja na kutaka kuwa katika familia zetu. Kumbe sikukuu ya familia takatifu inatualika tusitizame tu hiyo familia ya Nazareti, bali tunapaswa pia tuzitazame familia zetu, tukimshukuru kwanza Mwenyezi Mungu anayependa kukaa katika familia hizi akizisindikiza mpaka mwisho wa hija inayozipeleka Yerusalemu ya mbinguni, na tukiomba tubaki nasi tumeunganika naye mpaka mwisho wa safari yetu. Na hayo yote yanawezekana Tukifuata mfano wa hiyo familia takatifu iliyoongozwa na mkono wa Mungu tangu mwanzo mpaka ilipokamilisha hija yake katika muungano mkamilifu na huyo Mungu Baba. Tunapoianza hija hii ya matumaini, na waalika tuifanye safari hii tukitizama familia takatifu ya Yesu, Maria na Yosefu, na tuyaone yale yaliyopaswa au waliopaswa kukabiliana nayo ya giza na mwanga, ambayo lakini mwisho wake ilikuwa ni nguvu ya mwanga kuishinda nguvu ya giza, kukinzana kwa nguvu ya giza na nguvu ya mwanga katika kuitayarisha na baadaye katika uwepo wa familia hii takatifu. Kumeifuata familia hii tangu mwanzo mpaka mwisho wa safari yake hapa ulimwenguni. Hayo ya mvutano, hayo ya giza na ya mwanga tangu mwanzo. Tumshukuru Mungu kwanza kwa kutambua huo wito wa familia iliyo kweli ya Kikristo, kutambua huo mpango wa Mungu wa muungano wa mume na mke na si vinginevyo. Na nielewa nasema nini. Na hapa tuyakumbuke maneno ya kitabu cha Mwanzo yanayosema, Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabariki. Mungu akawaambia, zaeni muongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha. Mwanzo sura ya kwanza aya 27 mpaka 28. Mme na mke, sio mme na mme au mke na mke. Hizi ndizo familia zinazoongozwa na mafundisho halali ya kanisa, tunapaswa kuyaenzi na kuyalinda. Kwa wale wanaokengeuka, hao tunawasikia katika ulimwengu wa leo, na hasa waamini wenzetu kama atakuwepo, wale wakakengeuka na kuanza kuyafuata hayo mafundisho tofauti yanayojitokeza katika ulimwengu wa leo, hatuna budi kuwashauri tena kwa upole na kuwaombea ili warudi katika mafundisho ya Mama Kanisa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu pia kwa mema mengi tunayoyaona katika familia zetu, maisha ya imani na maadili, watoto tunaowapata, mafanikio mbalimbali katika maisha na hata uwepo wa fadhila kama zile zilizoipamba familia takatifu ya Yesu, Maria na Yosefu. Na tunaomba kwamba hizo fadhila ziendelee kuwepo zikiwa zinaongozwa na fadhila hiyo kuu ya upendo ambayo Mtume Paulo anaitaja kuwa ni kuu kuliko zote. Basi sasa inadumu imani, tumaini, upendo, haya matatu, na katika hayo lililo kuu ni upendo. Korinto wa kwanza sura 13 na aya 13. Tukiwa na nguvu hiyo ya upendo wa kimungu katika familia zetu, bila shaka hata hayo mahusiano mazuri anayotaja Mtume Paulo katika barua yake kwa Kolosai yataweza kujengeka. Wazazi watapendana, hilo ndio la muhimu kabisa katika familia, kama kitalu cha kuja kuyafundisha hayo mengine mengi. Kwanza wazazi wapendane, wakishapendana watawapenda watoto wao, na watoto wakifuata mfano wa wazazi wao nao watawapenda wazazi, na watoto wenyewe watapendana wao kwa wao. Ikiwa pia ni kukuza katika familia hata fadhila hizo zingine za wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu, kuchukuliana na kusameheana, yote yatakuwepo tukiongozwa na huo upendo, ndio fadhila kuu. Hizo fadhila zinapokosa katika familia zetu, basi linaingia giza na kuondoa mwanga ambao sote kama wafuasi wa Kristo tungelipenda tuuone. Ziko pia changamoto mbalimbali mnazifahamu katika familia zetu, hatuna haja ya kuzieleza. Kila mmoja hapa ametoka kwenye familia hizo.
Tunazikuta, na hilo ni giza linaloingia na kuleta woga, mateso na pengine hata kutukatisha tamaa. Yaweza kuwakuta wazazi au watoto katika familia na baadaye hata nje ya familia, yani katika jamii na kwenye mazingira mbalimbali tunapoishi. Ndugu zangu, tumeufungua mwaka mtakatifu wa Jubilei kuu unaotualika tusikate tamaa na tuwe mahujaji wa matumaini. Katika sikukuu hii ya familia takatifu ya Yesu, Maria na Yosefu, iliyo pia sikukuu ya familia zetu kama tulivyosema, tumejikumbusha mengi tunayopaswa kuyaona yakitawala kama mwanga katika familia hizi. Yaliyo ya giza hayakosi na tunayafahamu, kama anavyosema Baba Mtakatifu kuhusiana na mwaka huu mtakatifu. Kwa kila mtu jubilei hii iwe ni wasaa wa kukutana kikweli binafsi na Bwana Yesu ambaye ni mlango wa wokovu wetu. Atakayepitia katika mlango huu ataokoka. Basi ndugu zangu, tudhamirie kuifanya safari hii ya hija yetu ya kiuchaji tukimpeleka Bwana wetu Yesu Kristo aliye mlango wa uzima. Hayo tunayaona kama giza kwenye maisha yetu ya familia na hata maisha yetu binafsi, tukimuomba atushushie neema na rehema zitakazotutakasa, kutupa nguvu na kutuimarisha tena, ili hata baada ya mwaka huu wa yubilei tuendelee na safari yetu tukisaidiwa na mkono wake unaotulinda na kutuongoza kuelekea kwenye Yerusalemu ya mbinguni. Tuendelee kusali ili kwa maombezi ya familia takatifu tuweze nasi kumpokea Mungu Emanueli katika familia zetu, arudi aingie na kukaa pale ambapo kutokuwepo kwake kunayafanya maisha yetu yagubikwe na giza linalotuzuia kuona mwanga wake unaopaswa kutuangazia na kutuonesha njia. Kristo.